Katika kile kinachofasiriwa kuwa mpango wa kuzima msisimuko wa kisiasa ulioanzishwa na naibu wa rais William Ruto, ambaye wiki mbili zilizopita amekuwa katika kaunti hiyo. Kumekuwa pia na tetesi za uasi wa eneo hilo kufuatia mvutano kati ya gavana wa Kilifi Amason Kingi na mwenzake wa Mombasa Hassan Ali Joho. Haya yanajiri huku msukumo wa kubuni chama cha Pwani ukipata kasi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Nyinyi mnaosema mahasla ni watu wa fujo, wenye fujo ni nyinyi.
Eneo la Pwani limekuwa likiwavutia wanasiasa haswa wanaolenga kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Wiki mbili tu baada ya naibu rais William Ruto kukita kambi katika eneo hilo, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa kutua kule kwa mpigo, ziara yake ikianza katika kaunti ya Taita Taveta Jumatatu.
The NASA principal, Raila Odinga, must be very concerned about what is happening down there in the coast. And so I think he wants to go there and hear for himself. And Odinga is always keen on listening to the people directly and hearing what are they saying.
Coast currently has approximately 2 million votes plus that easily available to almost anybody. So when you see the bigwigs coming in at different intervals, it's because they're trying to make sure that they get a part of the coastal vote.
Kando na kupigia debe mswada wa BBI kwa matayarisho ya kura ya maamuzi, anatarajiwa kukutana na viongozi wakuu kutoka chama chake kwenye harakati za kutatua mgogoro unaoibuka kati ya gavana wa Kilifi na mwenzake wa Mombasa Hassan Ali Joho. Magavana hao wawili ambao wanahudumu mihula yao ya mwisho wamekuwa wakivuta kila mmoja upande wa kwake, Kingi akianzisha mchakato wa kubuni chama kipya cha Pwani ambacho huenda kikanyakua wafuasi kutoka chama cha ODM.
A national party or a national coalition ambayo ina kitovu chake hapa Pwani.
It saddens me that some people, even from here in our region, are telling me they are making a mockery because we've said we want to be president.
The Coast people have been very good followers for a long period of time, and now the time is ripe that the Coast people need to stand and be represented by one of their own. That is very important for the Coast people to understand. They must stand and represent themselves.
It appears that the coastal people have understood their right, have understood their stage in life. They must stand behind a party. And after that, then they can negotiate for their whatever cake in the national table.
Mchakato wa kutafuta ufuasi wa Pwani umechacha, wanasiasa wakimezea mate kura takriban milioni 2 ambazo asilimia kubwa imekuwa chini ya kinara wa ODM Raila Odinga.
They may not come in with huge money, but they are coming in with a closely knit community that for you to penetrate them, you must do something. You must show them that, look, I will offer you this. Then what can you offer me? You will offer me your numbers.
Jeff Kirui, KTN.